Endapo Yanga atamfunga DODOMA JIJI kwenye mchezo wa leo wa ligi kuu ya NBC, anarudi kuongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC, na Yanga imetoka kudondosha alama dhidi ya Kagera Sugar, na Haji Sunday Manara ametoa tamko, lakini nakukumbusha andiko aliloliandika David Kampista, mtangazaji ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM. Yeye aliandika hivi: GAMONDI watamuhesabia siku sio nyingi. Miguel GAMONDI alipoteza ngao ya jamii. Miguel GAMONDI alipoteza Mapinduzi Cup. Miguel GAMONDI anaangusha alama katika mchezo ambao ni muhimu zaidi kwa klabu kuondoka na ushindi. Ninavyowajua wananchi wataanza kuhesabu siku sio nyingi. Na leo hii Haji Sunday Manara ametoa tamko kuelekea mchezo wa Yanga na DODOMA JIJI ili Yanga iwe katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, iwe namba 1 ikiongoza hapo. Haji Sunday Manara yeye ameandika hivi: Yanga haiwezi kupoteza pointi mfululizo kwenye mechi mbili zinazofuatana. Kocha na wachezaji wetu bila shaka wanajijua hilo. Excuse ya kupoteza pointi ya leo haipo. Neno la mpira una matokeo matatu, sio leo. Tunahitaji ushindi pekee pale Chamazi. Kiufupi, hata tusipocheza vizuri kwa leo sio ishu kubwa kwetu. Leo ishu ni alama tatu kwanza. Yanga kikubwa by the fair. DODOMA JIJI tunaheshimu uwanjani, lakini hatuna budi tuache 3 pointi. Hawana budi yani waachie 3 pointi Yanga. Haji Sunday Manara ameandika hivyo ikiwa imebaki masaa machache kuelekea mechi ya Yanga na DODOMA JIJI ambao utachezwa katika uwanja wa Chamazi. Una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.